Bana, mimi jina langu naitwa Dobi Mkongwe kuanzia 61 mpaka 99. Ukinipa mbaya nakupa nzuri, ukinipa nzuri nakupa mbaya. Au ukipenda unaniita Super Ugo Kongondo Mgariki Mkongoja Mvuri Mswaki Mbuyu. Kwa la mwaka kwa mka mwaka. Mzee Inside 10 hapa 38 mgongoni.
Kwa nini mmepigana?
Tume?
Mmepigana.
Na nani?
Kishop Master.
Sio kweli.
Tetesi zinavuma sana mpaka mimi ikasababisha sasa nikutafute.
Amna, sijagombana mtu yote.
Mmezipiga kweli kweli, mmenipiga yani.
Amna, si binadamu hatupo hivyo.
Changamoto nini iliyosababisha?
Sijafikia huko bado. Sina uswahili huo.
Sawa, tuambie changamoto nini ambayo ilisababisha mgombane?
Changamoto bado tujagombana, kila mtu yupo tuna harakati zake. Mimi naumwa.
Unaumwa nini?
Naumwa tu mkono na mguu.
Kwa sababu ya kupigana.
Matatizo yangu tu mwenyewe. Sijagombana mtu yote. Na sina bifu na mtu yote.
Wewe una Kishop uko naye fresh kabisa.
Mimi nipo bifu liba.
Unaweza kumpigia simu?
Simu sasa.
Hebu mpigie simu.
Mpigie wewe, mpigie mimi. Mimi simu yangu haina hela.
Mpigie simu. Wewe umesema uko naye vizuri, mpigie simu.
Simu yangu mimi haina hela hapa. Mimi basi sijabishana kauli na mtu yote bro. Mimi nipo na harakati zangu tu.
Mgomvi yeye, mgomvi wewe.
Si wahangaikaji.
Sawa.
Umeelewa?
Katika kuhangaika
Mimi mtafutaji, afu mtafutaji achoki. Mimi sijagombana na mtu yote. Na sina bifu na mtu yote. Nilikuwa sitaki kugombana na mtu yote maisha yangu mimi jinsi yalivyo. Sitaki kugombana na mtu yote. Hata watu naishi nao mtaani. Sitaki kumkwaza mtu yote. Mimi nilivyo ndio hivi hivi maisha.
ni kweli. Hata mimi nakujua, lakini sababu iliyopelekea sasa kugombana na Kishop Master ni nini kama hujawahi kugombana na mtu yoyote?
Tumegombana? Sisi hatujagombana bro. Sijagombana naye kwa kitu chochote.
Pigie simu nisikie maongezi yenu kama mjagombana.
Yangu haina hela kaka.
Nikuwekee salio.
Sawa, mimi na Kishopa hatujagombana bro.
Nakuwekea salio, umesema?
Yaani mimi unisikize basi brother.
Nakuwekea vocha.
Nisikize basi brother. Maana naumwa. Yaani umeona mkono?
Ni sawa.
Naumwa goti, mkono yani.
Umesema uweze kumpigia. Umesema niambia kwamba unaumwa. Nikwambia umpigie, umesema una salio.
Mpigie wewe, mimi niongee naye.
Mimi simu yangu imezima hii hapa. Hii hapa. Naonyesha kabisa jamani, hii hapa imezima. Nakuwekea salio, unampigia Kishop tusikie.
Wewe unataka mimi niongee naye nini?
Wewe umesema hujagombana naye. Nakuwekea salio.
Mbona simu anapokea fresh na hata mara mwisho jana tumekutana tumeongea.
Mashabiki, unajua una mashabiki wanataka kuona kwa sababu akaunti zako zote kwanza haupo, wamesearch. Umeelewa? Ukisearch haipo, inakuja jina lingine tofauti. Hatuoni content wewe tena na Kishop. Kwa taarifa zaidi zinazovuma mtaani unasema mmepigana.
Wewe
Ndio maana akasema haya matatizo ya kuumia mguu na mkono kwa sababu ya kupigana ama na matatizo yako binafsi.
sijafikia huko tangia utotoni mwangu mpaka nafika umri huu. Sijagombana na mtu yoyote.
Tueleze sasa changamoto kubwa ambayo imepelekea wewe na Kishop Master kugombana ni nini?
Kwani ngoja nikuulize swali moja, content mtandaoni unaziona uzioni?
Za kwako sizioni na wewe na Kishop, naziona za Kishop. Hata ile account ya kwako ya Dobi Mkongwe haipo.
Basi kama unaziona zake nashukuru. Mimi
Za kwako wewe sasa. Je, wewe sasa hivi kwa mwenyewe au inakuwaje?
Mimi naumwa brother, sifanyi kazi yote, mimi nipo tu. Mimi nipo mtaani kama hivyo mpaka nipone ndo nitaingia tena mzigoni. Nikipona Dobi Mkongwe itaendelea, jirani itaendelea na vitu vingi tu vya kuviendelea.
Na Kishop?
Sawa?
Tuambie wewe sasa na Kishop? Na Kishop? Ama utaendelea wewe mwenyewe na Kishop?
Sawa. Nitaendelea mwenyewe mimi nina ulemavu gani?
Wewe mwenyewe.
Yeye mbona kazi anafanya, mimi kazi kufanya siwezi.
Kwa hiyo kumbe hata kwa kivyake wewe kivyako. Jirani itaendelea.
Mimi naumwa.
Mbona sasa jirani nasikia ni ya kwake pia? Title ni ya kwake.
Sawa kama zake. Nashukuru. Mimi nipo sehemu nyingine.
Upo na nani? Na Oscar Nyerere?
Mimi watu yoyote anakuja mbele yangu nafanya naye kazi.
Unaifanya na kazi sasa hivi nani nani? Maana nimeona Oscar Nyerere mzee nishachoka. Uko naye?
Nimesemaje brother? Mchagua jembe si mkulima. Umeelewa? Mimi mtu yote nafanya naye kazi, mimi gari la mkaa. Mimi yote anakuja mbele yangu nafanya naye kazi. Mimi si mbagui huyu nani wana. Mimi nafanya naye kazi na mtu yote.
Ni kweli umefanya kazi na watu wote, yote ubagui ya Shaboko umefanya naye kazi, wakina nani, Oscar Nyerere. Sasa permanent ilikuwa inajulikana Kishop Master na haupo naye. Je, upo kwa nani? Uko peke yako? Umesema hivi
Unajua unapofikia hatua sasa kuna maisha mengine unakwenda kujitegemea mbele kwa mbele.
mashabiki zako, sio mimi, mashabiki zako wanauliza comment za watu katika kupitia kwenye account ya Kishop, wanauliza Dobi Mkongwe yuko wapi?
Mimi nipo.
Ndio upo, waambie sasa, waeleze wanakupata vipi?
Mimi nipo bwana ndugu zangu.
Wanakupataje sasa?
Wanipataje?
Kwa Kishop haupo. Na kupigana mmepigana.
Sijapigana na mtu yote brother. Kwenye hapo kukuza, yani katika maisha yangu mambo mimi na Kishopa tujagombana.
Sasa nani anayevumisha kwamba mmepigana na Kishop?
Shauri hao hao kama tavumisha hao kama mimi sijagombana na mtu yote. Mimi nipo na harakati zangu. Napita huko nadondokea huko.
Unaambia nini sasa mashabiki zako wanakupataje yani?
Kwani nataka mimi
Wanakutaka wewe ile kapo wewe na Kishop wanaitaka. Unaona sasa hivi tukapanda gari tukaenda kwa Kishop sasa hivi.
kufanya nini?
Mimi naumwa bwana, nimekuta nyumbani hapa nime.
Sawa, tunapanda usafiri upo. Tunaenda.
Sikiliza bro, mimi Kishopu mwanangu sana.
Wewe sawa ni Yes.
Nisikilize basi. Kishopu mimi mwanangu sana.
Ndio.
Umeelewa? Tangia tuko mayanki fulani. Hapo siwezi kugombana na mtu yani kwenye vitu vidogo vidogo hivi, hamna kitu kama. Sijagombana na mtu yoyote mimi. Mimi mbona nipo free, nipo na maisha yangu naendelea.
Lakini watu wamewaona sasa.
Wametoa tunapigana?
Ndio wanavyovumisha.
Watu waonyeshe video. So wanasema kuna AI watengeneze.
Sasa wanasema mimi yani kabla ya kuja nikajua tu nikakuchunguza mkono na
Sasa nisikilize bwana, mkono na mguu huwa Waswahili tu wameamua kufanya hivi. Hiyo nakuelekeza na kuchana nature halali.
Waswahili wamekuloga.
Hii Waswahili sio wameniroga, nakwambia live nature halali, sitaki kukuficha. Hii Waswahili tu wameamua kupiga hivi tu. Mtaani tu basi. Sio kwa ajili tukupe rahisi.
Wivu kwa sababu maarufu, ushaanza kupata maarufu.
Hamna, wana mambo yao, tuna mambo yetu tu mengine. Sio hata kwa ajili ya umaarufu.
Kwa sababu gani sasa wamekupiga?
Tutakaa tu sasa.
Wanaweza kukupiga bila sababu?
Wana sababu gani za msingi? Binadamu bwana.
Wewe unahisi sababu gani? Itakuwa tu unahisi.
Sababu gani ipi?
Ndio unatuambie sasa sababu gani wamekupiga juju?
Binadamu tu. Unajua binadamu akiamua kulitaka lake ndio kama hivyo.
Sababu ipi? Ile akaunti ilikuwa sio ya kwako au ya kwako?
Akaunti
Mashabiki zako sasa. Usiongee na mimi, wewe ongea na mashabiki zako. Zile akaunti ambazo watu walikuwa wanakupata kiurahisi Instagram, Dobi Mkongwe, ilikuwa za kwako au sio za kwako?
za kwangu.
Zilikuwa za kwako. Kwa nini sasa zimebaki kwa Kishop Master na kazibadilisha majina?
Nimeamua kumwachia tu aende nazo.
Umeamua kumwachia.
Nitafanya ustaarabu mwingine.
Umeamua kufanya ustaarabu mwingine. Kwa kumbe ni kweli umegombana. Sasa kwa nini umemwachia sasa?
Hatujagombana, maana kugombana nimemshikia panga mimi.
Sasa lakini kabadilisha jina, kabadilisha majina kabisa.
Sawa, mwache abadilishe majina afanye nini? Hiyo ni yeye
Sawa, mashabiki wategemee kurudi tena kwenye kufanya kazi wewe na Kishop.
kwa kufanya kazi.
Watu wategemee.
Mimi kazi siwezi kufanya mpaka dakika.
Huwezi kufanya na Kishop Master tena. Kwa nini?
Sio ni mimi kwa mimi kama mimi siwezi kufanya tu kazi kwenye comedy. Nimeacha tu basi nafanya mambo mengine.
Au umeacha? Lakini watu wameshakuzoea tayari. Watu washakuzoea tayari.
Sasa utanizoea bro, sipati kitu. Umeelewa?
Lakini sasa hivi ushatengeneza jina.
Nakwambia. Sawa, nimetengeneza jina, sina hela. Nafanya
Ndio unafanya hisi ili upate hela.
nini?
Unafanya ili uje kupata hela. Si unatengeneza njia?
Njia ipi natengeneza?
Si ndio kama hivyo? Njia kwani inatengenezwa vipi njia? Mbona umeweza kukata tamaa mapema?
Bro, sio kata tamaa.
Ila nini?
Niache tu na maisha yangu.
Ndio sema sasa mashabiki wapate kusikia.
Sasa mashabiki wapate kusikia kipi bro? Mimi nipo tu. Wewe unaona nilivyo hivi.
Kwa hiyo muongee kabisa na Kishop.
Mimi Kishopu naongea naye. Hata jana nilikuwa naye na pikipiki na nimekutana naye na tumeongea.
Nimekwambia twende.
Unataka kunipeleka wapi jua kali?
Kamera izimi mpaka tunafika. Ili shabiki waone. Umeniambia nikupigie, umesema una salio. Na kuwekea vocha umekataa.
Mimi na Kishopu, wewe mpigie wewe.
Tuna simu yangu nimekuonyesha hii hapa imezima. Ampigie Kishopu. Mpenzi mtazamaji anampigia Kishopu hapa.
Nipe namba yake.
Tupate hata namba ya Kishopu hana. Hivi kweli ndugu zangu? Afu jana umesema unaongea kweli? Ngoja. Yupo, ngoja ampigie Kishop Master hapa. Kishop Master andika 0 0 0 6 82. Andika sasa.
06.
06 82 32 28 78. Ampigie. Subagogo. Sawa. Majibu hayo utakuwa umepata mpenzi mtazamaji kwamba kuna sitomfahamu.
Mimi nampigia hapa.
Ampigie. Ah, kumbe anayo, anampiga, anapiga. Hiyo cloud speaker. Hiyo cloud speaker.
Ngoja. Oa Musa. Oa Musa. Halo. Halo.
Mbona umekata tena?
Tuko kwenye nini?
Kakata au umekata wewe?
Mimi ndio nimekata.
Wewe ndio umekata.
Ngoja.
Mpigie tena. Kakuzimia simu.
Haipatikani.
Kwa nini sasa kakuzimia simu? Kwani ugomvi gani unaosababisha mpaka yani ifikie hatua hii?
Hamna ugomvi.
Sasa kwa nini nafikia hatua hiyo?
Sasa mimi naumwa bro.
Sasa nauma amekuja kutembelea.
Eh?
Anakuja kutembelea.
Kwenye huo Swahili unakuwa sasa.
Alikuja kutembelea.
Mtu akiumwa kidogo kuja kumtembelea nimelazwa. Mimi sijalazwa bwana.
Sawa, si mwanae, mshikaji wake.
Sawa. Mimi nashikaji unaendelea tu kama kawaida.
Sasa hatua mpaka kuzimia na simu hii. Na nyie ukiangalia sisi ni vijana wanaume, tukaa chini tunamaliza jambo fast fast.
Kwenye
Tukishatofautiana tunabidi tukae sawa, tunamaliza tunaendelea na shughuli.
Kuna kipindi ifikia hatua sasa kila mtu ajue umuhimu wake. Umeelewa?
Kwa alikuwa anakutumia tu.
Umeelewa bro? Ifikia hatua kila mtu ajue umuhimu wake.
Najua umuhimu wake.
Yeye ana umuhimu wake kwangu na mimi kwangu na mimi kwake na umuhimu wake. Au sio kila siku zangane kazi moja tu, hamna, bado kuna maisha mengine hapo hapo. Umeelewa?
Yeah. Kuna wakati tulikuwa tunakuona kwa Oscar Nyerere. Mimi nikajua kwanza umeshahamia na ushakuwa na sasa ushatoka kule uko na Mombasa. Ile collaboration vipi?
Kule ndo kupiga ndondo zangu tu.
Kwa watu wategemee sasa hivi kwa shop umeondoka, watu wategemee kukuona kule.
Sijaondoka kokote. Umeelewa? Niwaomba mtu yote anayekuja mbele yangu nafanya naye kazi.
Sasa hivi sasa huna, yani sasa hivi upo ndio upo mwenyewe, ina maana mtu yote anataka kuchukua.
Mimi nipo tu mtaani kama hivi. Ukinifuata tukafanya kazi tunaondoka. Ukinifuata tukafanya kazi tunaondoka. Similikiwi na mtu yoyote kwenye maisha. Nipo mimi mwenyewe. Najicontrol mimi mwenyewe. Sitaki kufanya kazi nakwambia bwana sitaki kufanya kazi.
Sawa. Sawa, kwa kumalizia, nini cha kuambia mashabiki zako?
Na mambo mengine. Mashabiki zangu burudani bado zinaendelea tu. Burudani bado zinaendelea. Mimi mtu yoyote anakuja mbele yangu nafanya naye kazi. Na sina ugomvi na mtu yoyote kwenye maisha. Kama mtu anasema ana ugomvi na mimi, yeye. Mimi nipo be free.
Nini cha kuambia mashabiki zako?
Mashabiki zangu wanipokee tu kokote wataponikuta wanisupport. Wasikate tamani.
Watakuona tena kwa mara nyingine ukisimama.
Dobi Mkongwe nitarudi, jirani itarudi. Nitafanya makubwa kushinda. Ngoja kwanza nipone, sasa hivi naumwa. Nitakaa tu sawa.
Na nini cha kumwambia ndugu yako Kishop Master? Neno lolote kwake.
Hamna, mimi mbona nipo fresh tu.
Sawa, neno lolote la kumwambia.
Sina beef na mtu yoyote.
Ni kweli huna bifu, neno lolote.
Kama kuna chochote nilichomkosea, anisamee. Tuende kufanya baada hapa kuna maisha vile vile na maisha mengine. Mimi nimeamua tu mwenyewe kupumzika, nipo na maisha yangu mengine. Mimi nipo bro. Ukinitaka sana nipo kwenye mipira hii nipo. Mambo mpira shangilia sana. Nipo kwa Shaboko kufanya kazi.
Kwa sasa hivi kuna Shaboko.
Mimi yeyote anayekuja mbele yangu nafanya naye kazi bro.
Sawa. Sasa hivi mtu akitaka kukupata yeye katika mtandao wa kijamii anatumia atafuta.
Anipati, anisikize bro, anipati kokote. Nina simu yangu ndogo hapa, simu juzi nimeibiwa. Nina simu yangu ndogo hapa, nipigie, nitakuja kufanya kazi.
Sawa. Bana, huyo ni alikuwa Dobi Mkongwe ama Super Ugoko. Ukimpa mbaya anakupa nzuri. Lakini yeye kapewa mbaya na bado sijui naye kampa nzuri, sijui kampa nzuri. Kampa nzuri eti. Wewe amekupa mbaya umempa nzuri au mbaya?
Sikilize blaza, kwa nikwambie kitu kimoja. Mimi bwana binadamu. Umeelewa? Na kila binadamu ana mapungufu yake. Sijui unanielewa vizuri. Mimi ni mtu mmoja nipo hivi, sipo hivi. Alafu mimi mtu yote naishi naye duniani hapa.
Sawa.
Mimi mwenyewe nimelelewa na wauni vile vile. Mimi wenda azimu, wewe, sijui nani, wote rafiki zangu. Sijawahi kumbagua mtu yote kwenye maisha mpaka nilipofikia umri huu. Sijui unanielewa vizuri.
Nakuelewa.
Narudia tena brother, sina hela. Nipate hela, sikudanganye mtu. Nina wazazi mimi mwenyewe, nina mtoto mimi. Habari ya wanawake achana na wanawake sina.
Una hata mchumba.
Kwa nini tuanze kupotezeana muda hapa?
Sasa haja zako unamaliza wapi?
Kwenye nini?
Haja zako unamaliza wapi?
Haja zangu?
Haja yako.
Kero mimi sitaki. Sio haja zangu, mimi mtu mmoja mzuri sana. Mimi nilishaoa unajua. Nalijua hilo.
Najua, najua.
Eh? Sasa kwa nalijua hilo mimi nishaoa, natafuta tena mwanamke mwingine wa nini?
Sasa haja zako unamaliza.
Sio watakuwa wale wale tu. Wapo watu kumaliza haja zangu, simu zinapigwa. Simu zinaita tu.
Basi sawa. Bwana, huyo ni Dobi Mkongwe ambaye anakupa nzuri, anakupa, anajua yeye mwenyewe na misemo yake, lakini sijajua safari hii kapewa mbaya, si kapewa nzuri, maana kapewa mpaka mkono na muuma anakuambia Uswahili. Bana, mimi sina la ziada, unaweza kumsikia Dobi Mkongwe, changamoto ambayo ameshindwa kuizungumza, namna ambayo chanzo ambacho kimesababisha na Kishop Master kuachana, hakuweza kuzungumza. Mimi ni Raji Classic, nyuma ya kamera yuko Isam. Endelea kutazama Stein TV.